Na mtazamaji wa TBC1, karibu sana katika BIMASHADA. Bibi, mama, shangazi, dada, karibu katika ulimwengu wetu kwenye sauti yetu tuyazungumze ya kwetu kikwetu kwetu, tukitazama fursa mbalimbali ambazo zipo katika ukanda huu, lakini pia tukitazama yale ambayo wanawake wenzetu wameshayafanya mpaka hivi sasa, changamoto walizopitia, lakini wamefika pale walipofika, ni vipi waliweza kufika. Basi ndio lengo la sisi kukuletea kipindi hiki cha BIMASHADA, na hii leo basi tupo katika ulimwengu wa filamu, na kupitia BIMASHADA tumekuja kumtembelea Leah Mwendamseke, kijiji cha Lamata. Kuna nini humo ndani? Safari yake ilikuwaje? Panda shuka za hapa na pale. Basi mimi nikukaribishe tu katika BIMASHADA ya TBC ili tuweze kuzungumza na Leah Lamata, aweze kutueleza yeye ni nani na ametoka wapi na safari yake mpaka kufika hapa. Karibu katika BIMASHADA ya TBC1. Na mtazamaji wa TBC, kama alivyokueleza BIMASHADA, hii leo tumetembelea kijiji cha Lamata na hapa tayari nimeshaketi naye kwa ajili ya kuzungumza naye, na alikueleza anafahamika kwenye kadi yake ama kitambulisho chake kama Leah Mwendamseke, lakini kuna Lamata. Tunataka kufahamu ni nani hawa watu wawili. Karibu sana Lamata.
Asante, habari.
Salama kabisa, hongera kwa majukumu na kazi ambayo unaifanya.
Nashukuru sana.
BIMASHADA tumekutembelea, tunataka kufahamu Lamata ni nani, Leah Mwendamseke ni nani? Kuna utofauti wa watu wawili tukianzia hapo.
Zamani kwanza ilikuwa mtu Lamata wanajua ni mtu mwingine, Lea ni mtu mwingine, kumbe ni mtu mmoja. Mtu anataka kufanya kazi na watu wawili kwa pamoja, nitafutie Lamata na Lea. Wakija nipata mimi. Ya, Lea ni jina langu kamili, Lea Richard Mwendamseke, la kuzaliwa, la ubatizo. Ya, alafu Lamata ni kampuni. Japokuwa ilianza kama jina tu kama AKS, unajua kwenye kupambana, lakini ilikuwa jina ambalo nilikuwa nalipenda, ilikuwa lina maana. Kwa baadaye nimekuja nikawa katika kukua kwa imekuwa kampuni Lamata Village Entertainment. Yeah.
Ilikuwa ina maana gani Lamata?
Mimi wakati niko mdogo nilikuwa yani sikuwahi kuona mapacha wawili, yani watu waliofanana wawili toka nimezaliwa. Unajua kila mtu unavyozaliwa unaona vitu. Kwa katika kukua kwangu na kuona wa binadamu, lakini ikawa sijawahi kumuona mtu ambaye wamefanana wawili, alafu wanafanana kabisa kila kitu. Kwa kuna wao wadada walikuwa wawili, mmoja akaitwa Lamata, mmoja Lamla. Wanafanana sana. Nilikuwa naona sasa ndio nilikuwa nakimbia nikiwaona ni hivyo. Yaani ukitaka nisifanye kosa, ukisema wanakuja watu mimi nakimbia. Baadaye sasa nikakuta kuwapenda, wakaja wakanipenda, nikawa yani sijui nikawa naona kitu kwangu ni tofauti. Mdogo, yani mdogo tu sana yani, lakini nakumbuka. Basi katika kupenda mpaka nakuwa nawaona wanakuwa wadada, wanaolewa, wanakuwa na familia zao, nawaona. Kwa hiyo sasa hiyo Lamata ndio nilikuwa nampenda zaidi sana, Lamata. Kwa kutoka hapo na mimi nilipokuja kwenye mambo ya sanaa huku, tukupe jina gani AKS, nikasema Lamata. Kupitia, lakini mimi kwa moyo wangu nikasema Lamata ni watu ni mapacha. Natamani kila ninachokifanya nikifanye zaidi ya mara mbili. Kila ninachofikiria, kila ninacho think. Kwa hiyo Lamata ni kama upacha. Yeah, the point.
Wakati watu wanakufuata wanamtaka Lamata, wanamtaka na Lea, alafu akija unakutana na mtu mmoja. Ilikuwaje?
Basi inakuwa fun. Wanajua kwa sababu Lea nilikuwa naandika kama script writer, nilikuwa najiandika Lea katika kuandika, kwenye ku direct nasema Lamata. Kwa hiyo tunapenda sasa stories za Lea Mwendamseke jamani. Akichanganya na Lamata akidirect inakuwa nzuri. Kipindi kile Kariakoo Steps tuko huko. Basi wakija kutafuta ndio mtu mmoja.
Wanakuta ni mtu mmoja.
Mtu mmoja, ya.
Tumzungumzie Lea alikotoka mpaka kuja kupatikana Lamata, ambaye katika historia ulivyotueleza ni mapacha ambao sasa wewe kwako umegeuza katika picha ya kufanya kazi mara mbili mbili kwa ajili ya kupata mafanikio.
Yes. Ndio.
Lamata ametokea wapi mpaka kufika hapa tunapozungumza naye?
Mimi nimezaliwa Mbeya, nimekulia Mbeya, nimesoma Mbeya kidogo, nikasoma Iringa kidogo. Basi katika binadamu kupambana, yani kazi ya sanaa hii nifikiri ilikuwa tu ndani yangu kipaji kwenye uandishi zaidi, lakini kwenye kutunga story. Kwa hiyo toka mdogo kabisa, hata familia yangu inanisimulia mimi mwenyewe wakati niko mdogo kabisa. Nilikuwa natembea tukienda cinema kwa tulikuwa tunakaa kwenye kota, babangu alikuwa ni lecturer chuo cha Mbeya Technical College. Yeah. Kwa hiyo tulikuwa tunakaga sehemu kuangalia katuni watoto wote wa kota zile. Unajua tunapokuwa wa kota wa kota, mnakutana pale. Mnaangalia katuni kitoka, mimi nilikuwa tabia tukitoka tukiangalia ile story na kuja huku naibadilisha.
Kwa wenzangu. Ile ile tulikuwa tukuangalia. Nikiwasimulia inakuwa ni story kama mpya. Kwa hiyo watoto wakawa na tabia kwamba tukiingia sinema tukitoka lazima tukae na Lea. Sasa hapo ndo Lea sio Lamata. Kwa hiyo nikakuwa nayo, nikafika form 2 nikawa naandika tu story mwenyewe kichwani za kwangu tu binafsi kwenye daftari. Kwa mara ya kwanza nikagundua ninaandika vizuri, niliwahi kuandika kwenye daftari la somo la darasa. Mwalimu akaja akalichukua akaenda akasoma. Yaani nikakusanya ile daftari la story baada ya mwalimu akaipenda akarudi akaniambia, kwanza akanichapa.
Ya lile somo husika la mwalimu.
Kwa nini umeacha daftari story yenyewe? Alafu akaniambia malizia ile story. Binafsi akaniambia malizia ile story. Kwa hiyo nikaona story nzuri. Baada ya hapo stories nikawa nawasimulia rafiki zangu form 2 hadi form 3 naingia.
Unaikumbuka hiyo story Lea? Unaikumbuka?
Sasa sijui, siwezi kukumbuka. Lakini ilifikia tu sasa nikawa nafanya biashara. Nikagundua hichi ni kitu kikubwa kwa sababu nilikuwa nakupa story unanipa andazi, nakupa story unanipa soda. Kwa hiyo ikawa darasani hivyo, yani nampa mtu daftari anakaa anasoma, akimaliza ananipa, yani kama kesho zamu yake kununulia maandazi, zamu yake kununulia soda ananunulia. Kwa hiyo ikawa nika kitu fulani kakaa kanaeleweka pale shule nakifanya kwa watu wangu, lakini wa karibu sana. Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa una daftari kabisa kwa ajili ya kuandika.
Yaani ninatunga story kwenye madaftari humo ni kila siku yapo, na nikimaliza nayo nyumbani narundika natunga tena story nyingine. Sijui kama yani kuna story naikumbuka sana ya zamani, lakini maisha tu ya kawaida hivyo.
Na wazazi nyumbani, kwa sababu nakumbuka wakati huo kishule shule ukamatwa daftari, sisi wakati tunasoma tulikuwa tunaandika nyimbo. Yaani ukimpenda msanii fulani, ukipenda wimbo wake fulani utauandika nyuma ya daftari ama kokote. Ukirudi mzazi akikutana nalo umechapwa. Wewe kwako ilikuwaje? Ishawahi kutokea labda baba au mama akakutana na daftari umeandika hizo, kwa sababu mwalimu alivyolichukua daftari ambayo tofauti na somo lake alikuchapa, lakini akwambia malizia ile story.
Ile story aimalizie ya nilikuwa
Nyumbani ilikuwaje?
yaani kwanza kwenye udogo udogo huko sijui form 2 form 3, bahati mbaya mamangu alifariki mapema kati niko form 2. Lakini kitu ambacho nakumbuka kwake kimoja tu, hajai kujua hii kitu nilionayo kwamba eti alikuwa anajua tu kwanza mimi napenda kukaa na watu, yani kurundikana na watu piga story anajua.
Kamrehemu.
Lakini sio kwamba eti nina kitu, hapana, sikuwahi kutoa hiyo nafasi ya yeye hakuwahi kuiona. Lakini nakumbuka kuna siku tu tuliangaliaga movie ya Kinigeria zamani miaka hiyo. Mimi na yeye nyumbani, alikuwa kipindi hicho ndo anaumwa, tumekaa tukaangalia, nilipomaliza nikasema hii story ingeisha hivi ingekuwa nzuri. Mamangu alipenda, akasema kweli ingeisha hivi ingekuwa nzuri. Aliwahi kuongea neno hilo tu, wala hajawahi kujua kama labda naweza nikafanya tena mpaka nilipofariki.
Ni kifanyiko.
Kwa hiyo hakuwahi kujua kitu. Baba, unajua sasa baba alikuwa sio mtu wa kusema nitaanza no, hakuwahi.
Akagonga daftari.
Ila sasa baadaye nilipomaliza hadi form 4 na sasa kwanza sasa kujitafuta kwenda 5 na 6, sijui kutaka ukasome kitu fulani kitu fulani. Sasa nikaoga na madaftari yangu na kana dada yangu. Ndio hivyo, yani kompyuta zilikuwa nyingi, madaftari mara yachomwe na ni kawaida, lakini kwa kumsaidia.
Na kuchomwa ilikuwa ni kusudio linachomwa kwa sababu umeandika hivyo vitu au ilikuwa ni kwa bahati mbaya?
Hii niachane na mambo, yani mambo ya sanaa nini walikuwa hawataki. Kuna baadhi ya familia walikuwa hawataki vitu kama hivyo. Yani unajua ile kwamba bwana kwenye sanaa kuna matatizo, kuna of course kama mzazi, kama ilikuwa imejijenga hivyo. Wewe mwenyewe ukiangalia zamani ilikuwa imejenga hivyo kwamba sanaa ilikuwa na mambo mengi ya kiuni, wanasema utapata tu mimba, magonjwa, sio yani vitu kwa vingi. Kwa hiyo kama mzazi alikuwa na haki ya kusema hivyo au mtu unaishi naye alikuwa na haki ya kusema, lakini
Kwa hiyo baba alikuja akagundua kwamba huo unaandika na una madaftari unahifadhi, ikabidi achomwe.
baadaye sasa yani babangu mzazi baadaye alafu yani akuona si yani alikuwa tu anashangaa, si unajua kuna baba fulani, sio unajua malecture walivyo yani wana vitu lakini baadaye anakusupport, hana shida, yani sio mtu babangu sio mtu wa kufuatia sana kitu chako alikuwa tu ni mtu poa.
Safari sasa ya kumtambua Lea kutoka kwenye maandishi na kutuletea kwenye simulizi, tukae tutazame. Tunatamani tuipate, na hapo ilikuwaje?
Hapo yani kwa kweli hapo katikati nilipambana sana, siwezi kusema nitaelezea kila kitu, lakini nilijaribu kuhakikisha hichi kidogo nilichokuwa nacho nikihakikisha kimefika kwa watu. Kwa hiyo nilihangaika, nikaingia kwenye makundi ya ITV, nikaingia sijui yaani sehemu nyingi, nikakutana na familia tofauti tofauti za Bongo Movie, nikakutana na kina Ray Kigosi, kina Johari, kina Wolper, kina nani, ndo hapo ndo nilipoanza na mimi kusogea. Yeah. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi za continuity, production manager, nikawa nafanya kazi zingine tofauti za seti ambazo sio uandishi.
Za uandishi.
Sasa kwenye kuandishi mpaka mtu akuamini kwa sio rahisi. Yaani mpaka mtu aandike jina lako. Na mtu wa kwanza aliyeamini kabisa kwamba hivi sasa Lamata anaweza kaandikwa kama director au mwandishi alikuwa ni Jackie Wolper. Aliyeandika for the first time kabisa kwenye nani yake, kwenye story ambayo mimi ndo niliitunga na nikaidirect.
Ni kwa mwaka gani?
2010 na ngapi? 12 au 11 kati ya hiyo miaka hiyo.
Na wakati huu ulikuwa bado sasa hujaonyesha hicho kipawa chako cha kwamba naweza nikaandika story na ikaja ikawa katika mfumo wa picha.
Sasa ile 2010, yaani mimi nimeanza kabisa sanaa ni 2008. Kuanzia hapo najua kama naweza kufanya, lakini sasa kupata trust kwa mtu, kwa sababu mimi ni mtunzi, sio rahisi unajua. Yeah, kwa hiyo mpaka 2012 huko ndo nikaja kuonekana kwamba ana kitu cha ziada, ndo nikaanza.
Na ni kwa namna gani walikiona Leah?
Sababu unajua ndo nilikuwa nafanya hizo kazi nimekwambia za seti, nafanya hichi, nafanya kazi za kupasi nguo, kufua, yaani vitu vya seti vya kawaida vya shooting. Lakini sasa sina kitu, unaweza kumhadisia mtu unaona kitu, unamwambia nani una kitu, yaani watu wanaona, yaani ukiwa unapambana watu wanaona. Ukihadisia, historia yako nzuri, historia yako nzuri. Wengine wakaanza kuitumia story. Kuna watu siwezi kutaja. Nilikuwa natengeneza story, kila kitu nafanya mimi, lakini nashukuru jina uandiki wewe. Lakini mtu wa kwanza kuandika jina langu kama jina langu kwenye uandishi na udirector alikuwa ni Jack Wolper, ambaye tulisaidiana mimi na yeye.
Leah, sasa kuamka na mpaka kuwa na kampuni ya Lamata mpaka sasa kijiji. Tunatamani hapo kwa mwanamke ambaye anatufuatilia ili aweze kuona safari ndio haikuwa rahisi, lakini naamini kuna vitu ulikuwa ukivifanya hapo vikakuwezesha kufika pengine hapa. Tunatamani tuisikie pia hiyo safari.
Hiyo safari ilikuwa ni ngumu, na ninasema watu jamani, usikate tamaa. Kitu ambacho kiliniokoa cha kwanza ni kutokata tamaa na kuwa mvumilivu na kukitamani kitu kukifanya. Na ukizingatia kule nyuma ilikuwa kuwa director wa kike sio kitu chepesi. Ilikuwa yani vita hapa katikati, yani director hau, yani udharauliwe, uambiwe nini. Vitu vilikuwa ni vingi, yani kwamba yani kwenye safari yoyote ile ili usogee kulikuwa kuna mambo mengi yalikuwa yanaendelea. Lakini mimi sikukata tamaa, nilikuwa nadondoshwa chini na nyanyuka najifuta, nadondoshwa chini na nyanyuka najifuta. Na nikasema ni itawezekana. Yaani kuna mtu anakatisha tamaa tu kabisa, wewe unapoteza muda.
Tukio gani unakumbuka la kukatisha tamaa?
Yaani mengi sana. Ni mengi, yani mengi, hata kuelezea unajua unashindwa, lakini yani kuambiwa tu kwamba kama kuwa tu mwanamke, kuwekewa tu ile mipaka kama mwanamke, ile ni tukio moja lenyewe ni kubwa la kuwekewa mipaka kama mwanamke kwamba wewe utafanya hichi. Hichi ni cha mwanaume. Hicho ndio mimi niliamua kukipasua.
Kipindi hiko ilikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo, lakini ilikuwa 90% madirector walikuwa ni wa kiume. 95 tuseme. Labda 5% wa kike. Na mimi kipindi hicho sio kwamba walikuwa wanaonekana sana, labda kama hapo walikuwa na wako chini sana. Walikuwa wametufunika sana wanaume. Ule mpaka tu kuvunja na kusema kama director mpaka leo niko hapa. Mimi kitu kile naona ndo kikubwa zaidi. Na kimesababisha sasa madirector wa kike ni wengi na wanaaminika kabisa. Yeah.
Ulivunjaje huo mpaka? Yeah, hapo ndo tunatafuta. Ulivunjaje huo mpaka kwa sasa kwamba kuna madirector wanawake wanaweza wakatunga, wakatuongozea na filamu tukaziona utamthilia tukatulia kabisa tukatazama.
Cha kwanza ni kufanya kazi nzuri. Hilo ndio lilikuwa kubwa, kwa sababu hata ningekuwa nasema na director afu nika direct kitu kibaya, hamna mtu atakaye unasema ndio maana tuliwaambia kaeni pembeni, umesikia? Au ungetunga story normal tu, story ieleweki, tungeambia tukae pembeni. Lakini hicho kifanya cha kwanza ni kufanya kitu changu kuwa bora, ile bidhaa yangu nilifanya iwe bora. Watu wakaona kwamba huyu Leah Mwendamseke. Walianza hivyo Kariakoo kipindi hicho wanatengeneza movie nini, unakuta kabisa mteja bwana, kuna story imeandikwa Leah Mwendamseke. Mimi naweza nikasema mimi ni moja wapo katika watu ambao sikuwahi kuonekana sura yangu, hawanijui, lakini kupitia jina langu kile kitu ile bidhaa ninayoitengeneza ikanipa jina.
Ni kweli.
Kwa hiyo ikafikia watu wasema, jamani, mtu aenda Kariakoo kabisa anasema jamani, napenda story za Leah Mwendamseke. Yaani wanaona kwenye ile cover Leah Mwendamseke, wanaona kabisa story ndani nzuri. Kwa hiyo nilitengeneza bidhaa yangu kwanza ili kuvunja ule mpaka. Nikaanza story nzuri, watu wakaanza kuzipenda story kama story za Leah Mwendamseke. Wakaja kusema kwamba yaani Leah Mwendamseke akiandika story akidirector na Lamata. Umeelewa? Kumbe ni mtu huyo.
Mmoja.
Nikagundua kwenye kudirect zamani ilikuwa kwamba msanii anaweza kasema anatakiwa kulia. Lakini yeye anavyotaka kucheza bora tu liende kwamba hii anaficha uso ndio amelia. Nafikiri mnazikumbuka zile movie. Mimi hicho kitu nilikataa, nikasema kama story imeandika kulia utalia.
Kumbuka hata Biblia kulia.
Yes, umetakiwa kucheka utacheka. Unatakiwa kumove uende sehemu fulani. Yaani script ilivyosema ndio utafanya. Kwa ile ikasaidia kukua kwenye industry, kwa sababu watu wakaona story director Lamata kikudirect, yani anachokitaka lazima kionekane kweli. Ikakua tu industry ikaendelea kukua na watu wengine waliotusaidia huko nyuma, vitu vinakuwa. Kwa hiyo niliamua kuitengeneza bidhaa yangu kuwa bora, ndio nikafanikiwa kuvunja mipaka. Yeah.
Kutengeneza bidhaa iwe bora, kuvunja mipaka na kusonga mbele. Kuna wanawake ambao pengine wanatamani kufanya hiki ambacho unakifanya, lakini huenda kisiwe hiki, ikawa ni shughuli nyingine tu, lakini lengo ni na yeye ainuke pale alipo aweze kusonga mbele. Wewe umesema uliamua kufanya kitu chako kwa nia ya dhati, na naamini ni moyo huo ulikupelekea wewe kufanya hivyo. Mwanamke anawezaje kuthubutu pale ambapo anapoona Zamani ilikuwa imejenga kuna kazi za wanaume, lakini ukaonyesha kwamba hapana, haiwezekani ziwe za wanaume tu, hata sisi tunaweza. Ni vipi mwingine anapoona hizi kazi ni za wanaume anaweza akapasua huo ukuta akapitisha na kuonyesha kwamba kuna mwanga huku, wanawake pia waweze kukimbilia?
Cha kwanza ukiamini unachotaka kukifanya, usiogope. Yaani kitu cha kuogopa weka pembeni, kutokuamini, kwa sababu unafanya kitu unajiamini, mimi nafanya kitu kizuri, lakini wewe mwenyewe tena unajishusha. Yaani wewe mwenyewe moyoni unasema mimi naweza, afu wewe mwenyewe siwezi. Hakiwezi kuwa. Kwanza kuto kuogopa. Alafu kuto kujiweka eti kwamba mimi ni mwanamke, siwezi kufanya hichi, anafanya mwanaume. Hicho kitu hakipo sasa hivi jamani, watu waelewe. Kwa wewe simama kwa uwezo unachoweza kukifanya, kifanye. Yaani hakuna story cha mimi ni nani, sina uwezo, nina uwezo. Mimi ninaamini kama una kitu unataka kukifanya, watu watakiona. Hata kama wataanza kuona nyumbani kwako ndani, wale watu ndani watapitisha nje, nje itaenda itakuwa. Ndio maana naambia sasa hata kama mimi nikitengeneza movie, yaani movie hata nitafanya matangazo sana, hata nifanye matangazo 100 kama natengeneza movie. Kama movie yangu ni mbaya, mtu wa kwanza atakayeangalia kwenye TV akitoka pale, Lamata katoa movie, story yake ya kawaida tu haieleweki. Umeelewa? Yule ataenda kuangalia, hawezi. Lakini kusema hivi, Lamata katoa movie, Lamata story kali, iangalie na wewe, kwa yenyewe inaenda.
Inaenda.
Kwa wewe mwenyewe utakachokitengeneza, utakachokiamini, watu watakipitisha. Yeah.
Lea, tuzungumzie upande wa masoko. Lea amefanya kazi nyingi, lakini natamani pia kwanza tujue kazi yako ipi ambayo wewe mwenyewe unasema hii niliandika. Una mkono mzuri ndio, lakini natamani wewe mwenyewe tutajie ni ipi ambayo katika zile ulizowahi kuandika kwenye tamthilia ilifanya vizuri na wewe unasema kabisa hii ni kazi yangu. Inaweza isiwe kwamba itapiku kwa sababu mwandiko bado unao, kwa maana uandishi bado unao, lakini unayo ambayo unasema hii, yani tuende kurudi nyuma, ilinifungulia kuwa hapa nilipo.
Ndio. Yaani sasa nataka kuielezea, nashindwa kuelezea kwa uwezo gani, kwa sababu mimi kila ninachokifanya nakiamini sana. Mimi binafsi siwezi kusema hichi bora kuliko hichi. Ila sasa nasemea kwamba unavyozidi kufanya kazi ndio unavyokuwa. Mimi tamthilia yangu ya kwanza ilikuwa ni Kapuni, nilifanya na ilifanya vizuri na watu waliipenda. Na ndivyo kuja kufanya Jua Kali, watu wakasema huwezi kutoboa kama Kapuni, ni Kapuni ndio ilikuwa the best, yani you never never get it. Unaona? Kwa hiyo sasa saa hizi tena nakwambia Jua Kali kali kuliko Kapuni, umeelewa? Kwa hiyo ni watu tu. Kwa hiyo naweza nikafanya kitu kingine sasa saa hizi watu wanasema ama hata utakuja kufanya kitu kama Jua Kali. Kwa hiyo nasemaga tu ni muda. Kwa hiyo siwezi kusema mimi napenda kufanya kitu kizuri, vyote nataka vitu viwe vizuri kwangu. Sina ambacho kitakuwa kimezidi au kimepungua. Kwa sababu nataka nimpe mtazamaji wangu burudani. Kwa hiyo sina cha zaidi kuliko cha mwenzake. Naona kila nitakachofanya nafikiri nitakifanya kizuri zaidi.
Ni vipi uliweza kutoboa kimataifa, kwa maana kupata nafasi ya kurusha tamthilia zako kwenye pengine vingamuzi ambavyo viko duniani kote, hii ilikuwaje?
Ndio hivyo nasema ni kwenye kupambana, kwa sababu kazi yote lazima uiombee kazi, uipate na uielezee. Basi ninafikiri tu ubora wa kazi, kupenda ndio ikanisaidia nikafanya kazi. Pia mwenyewe nilijiongeza kufanya kazi na wasanii international nje ya nchi, wakasaidia kufanya kuonekana mimi nafanya kazi kimataifa, kwa sababu niliamua mwenyewe kwenda kufanya kazi nje ya nchi na kuwaleta wasanii nje ya nchi kuleta Tanzania. Kwa hiyo ikanisaidia.
Kuna wakati ushawahi kudondoka, huenda kukata tamaa, lakini kuna namna tu katika maisha kila siku kuna kuanguka, lakini kuna kukatishwa tamaa. Ni matukio yapi ambayo unayakumbuka, kama si mawili basi hata moja, ambayo unaweza ukasema lilinivunja moyo lakini halikukukatisha tamaa, uliamka na ukasonga?
Mambo mengi hasa sisi wanawake, kitu kubwa sana kinachotumizaga ni mambo ya rushwa ya ngono. Yanatumiza sana, yani hiyo kataa ukubali sana, yani mpaka vielezeki. Yani ningekuwa ni mtu wa kusema nipambanie huko na ningeenda na nisingotoboa na ningefeli, kwa sababu na nilisema nikiingia kwenye rushwa za ngono mimi ndo basi. Kwa sababu hata hichi nilichokuwa nacho kichwani, mwanaume anakubadilisha. Huyo utakaenda kudate naye leo atakwambia bwana mimi nitakupa mchongo, nitakupa kazi. Ukienda kwa naye kesho atakufanya kuwa mwanamke tu, mke tu, na utaweza kufanya hichi, ufanye hichi, umeelewa? Kwa mimi nilijiapia. Watu wanasema tu watu wanapenda wakifanikiwa kidogo wanapenda kusema hichi kitu hawakufanya au walifanya. Mimi nakwambia ukweli. Nilipambana sana kutoka kwenye moyo wangu, nilisema kwa sababu mimi si nimeona watu sio kwenye industry yetu ya movie, industry zote nyingi tu rushwa ngono ipo kwenye kila kitu ipo. Kwa nikawa naona tunafundishwa sisi, tunaona kwenye TV, tunaona kila mahali. Nikasema mimi hichi kitu siwezi kubali kukifanya. Nataka kweli kufanya kazi kwenye industry ya film, lakini sitaweza kutoa rushwa ngono, sikubali. Mimi wananijua, hata ukienda usaizi utafute msanii au wasanii ambao nishafanya nao kazi, wanajua msanii Lamata nilikuwa ni kama mtoto.
Nilijaribu kujitwist kichwani kwamba kwanza ukinisogea naanza kulia kama hujanifuata. Yaani unajua so funny stories, so funny ukiwauliza watu wakwambia.
Unaangua kilio kabisa.
Yaani babangu naye atakuelezea, yani ndio alikuwa anani back up kwa watu. Yaani ukinisogelea mimi, yaani kwanza naenda kusema naenda kulia kwa Ray Johari, wanajua hiyo story. Wanajua wote kina Johari wanajua. Kwa nilikuwa sitaki unitanie. Mwanaume hata kinisalimia tena nisogelee. We. Sijui ndio Unyakyusa wa Mbeya sijui, lakini ndio hivyo. Lakini nilijitengenezea mazingira ambayo mwanaume mwenyewe akiniona hata jinsi ya kunifuata kwanza kuniambia hivyo vitu ilikuwa ni ngumu, kwa sababu nishatengeneza mipaka hapa katikati. Kwa hiyo ilikuja hiyo issue ya rushwa ya ngono, mtu una kabisa kuna kitu unakitaka kabisa na huyu mtu ndo anaweza kukifanya ufanye pite. Katikati kashaweka huo uzibe. Unarudi nyuma. Kesho nenda kwingine tena unarudi nyuma. Yaani ilifikia tu mpaka mtu, yani vitu ni vingi siwezi hata kuelezea yani.
Lakini mwisho wa siku uko hapa. Najua ni ngumu kuwataja, lakini sijui sasa hivi wanapokuona hapo ulipo washatajaribu kupigia simu kukupa hongera.
Baadhi ya of course wapo na round, kwa sababu si ndio tupo sisi.
Walioweka baadhi ya ambao walikuwa
Yaani ndio round wapo, wengine kupokea, wengine unafanya nao tu kazi tena. Yaani vitu ni vingi. Unapambana nao, lakini kwa sababu ni industry yetu hii, kwa hiyo wengine unafanya nao kazi, wengine unapotezea. Kwa sababu mwisho wa siku ukishavuka unataka kurudi nyuma kuanza kudiscuss ya nini. Kwa hiyo yeye atagundua kwamba nilichotaka kufanya kwa yule binti hakikuwa sahihi. Kumbe yule binti alikuwa na akili hii. Kumbe binti alikuwa na akili hii. Umeelewa? Hivyo. Yeah.
Ni kwa namna gani unawainua wanawake ambao wanatamani kuingia huku, kwa sababu umeiona minyororo, lakini umeona kuta zilivyo kwa kutokuaminika kwa baadhi, hasa katika sekta mbalimbali kwa wanawake. Ni vipi huko kwenye upande huu wa filamu unawasaidia wanawake katika kuwainua?
Kwanza cha kwanza hizi za ajira fupi tunazopeana, kwa sababu sisi hatuna ajira kabisa. Ni vibarua vyetu tunavyofanya hivi. Najitahidi sana kufanya kazi na wanawake, namba moja. Namba mbili, najitahidi sana kuwapa elimu na kuambia ukweli. Nikamwambia mimi nilikopita ndio maana nyinyi leo mko hapa. Mimi naongea tena timu yangu crew nyuma ya kamera. Sisi ni watu ambao tuko tunadharaulika sana, watu ambao tuko nyuma ya kamera. Hata msanii anaweza kalipwa vizuri, wewe ukalipwa kawaida. Umeelewa? Kwa mimi nikasema hii minyororo mimi ndo nataka nianzie hapa nyinyi huku timu yangu nataka na nyinyi mkae vizuri kama anavyolipwa msanii. Kwa nini mlipwe vibaya? Umeelewa? Kwa wanawake huwaga nakaa nao naongea nao hivi, mimi nimepita huku kwenye hizo njia. Nataka nyinyi msipite. Umeelewa? Kwa natoaga elimu kama elimu, pia nimejaribu kuwa hizi ajira ndogo ndogo nimejitahidi sana kuwapa wanawake. Mimi mwanamke akija ana shida yake ambayo mimi na uwezo wa kuisoti, siwezi kuachia. Nitapambana kwa njia yote, nitampa hata kama sio sina hela basi nitampa maelezo, kama sio maelezo, yani nitafanya chochote. Na nikiona mwanamke anafanya kitu nje ya boksi, yani huwa anampa hongera zake kwa sababu naona huyu mtu anajielewa.
Lamata, pengine kwa kumalizia, kitu gani ambacho huwa kinakufurahisha katika kazi yako?
Kufanya kitu kione kiwe kitu kizuri. Yani mimi nikiona kitu kizuri, yani nikitengeneza labda story, mimi mwenyewe tu nikaipenda. Mimi yani unajua kila kitu kinaanzia kwako wewe mwenyewe. Mimi story kama kali mimi mwenyewe nitaiona hii ni kali, sio kali, sio kali. Labda episode ya leo inaruka ya kawaida. Yaani unaona kwanza unaiandika. Kwa hiyo huwa huwaga na furaha sana kama nikiandika kitu kizuri. Yani huwaga hiyo siku nzima hadi wanajua timu yangu. Yeah.
Ngoja kwanza Lamata. Sisi tuna, kwa mimi sasa sijajua kwa wengine, kwamba tunajua kama ni story unaandika umalize. Yaani mfano kama ni Jua Kali ni kama kitabu kaliko kamilika, kwa hiyo kanachezwa. Sasa unaposema leo najua nimeandika scene kali au kitu kinacho, ni kwamba Jua Kali ni kitu kinachoendelea, ama uandishi wako ni ule kwamba kishamalizika ama ni kile kinachoendelea?
No. Jua Kali ni mwaka wa 4, huwezi kusema umeandika kitu cha miaka 4. Ni story ambayo inajulikana mwanzo, kati na mwisho. Hiyo inajulikana kabisa, iko pale. Kwamba story ya huyu mwanzo wake huu, kati yake hii, mwisho wake hii. Na series yenyewe itaanza hapa na kuisha yake utaisha hapa. Hapa katikati ndio tunapo, ndio kwenye drama, ndio kwenye story. Na ndio watazamaji wanapopataka. Umeelewa kafanya nini, kafanya nini, kafanya. Hapo tunaandika kila siku. Lakini kazi ni kazi ambayo umeshaandika labda miezi mitatu iliyopita, minne, inakuwa hivyo inaenda inaruka. Lakini sio kitu ambacho eti kimeshaandikwa chote kimeisha, no. Na kuna muda social media zinatusaidia unajua. Kuna muda wewe unaweza ukamwamini msanii wako fulani labda ndio, yani ukaamini kipande fulani cha tawi ndio kiko bora sana. Lakini ukashangaa kuna kipande fulani umekaa kadogo tu. Kumbe ndo kanapendwa zaidi. Kwa hiyo ukienda Kenya unakatanua kanaenda watu wanaenjoy. Umeelewa? Ndio inakuwa hivyo. Ndio tunavyofanya. Yeah. Wote duniani kote, yani hamna mtu aliyeandika eti labda hiyo limited series. Kwa hiyo inaweza ikaandikwa mwanzo kwa sababu inaanza na kuisha hapo hapo. Huwa inaandikwa kama episode 6, 12. Lakini episode kuanzia 200 kwenda mbele, hauwezi kusema utainani yote.
Lamata, unawezaje kufanya kazi na watu ambao wanatoka Kila mmoja na hulka yake, ana tabia zake, ukaweka sehemu moja, ukawa kwenye kijiji kimoja na tukashuhudia kile tunachokitazama tukiwa majumbani.
Aise, ni kazi kubwa na watu hawajui tu, yani kuhandle kwanza watu wazima ni kasheshe. Mtu mzima kama mimi, mtu mzima aliyenizidi, aliyepungua chini yangu, sio kazi rahisi. Alafu kila mtu anakuja tabia zake. Alafu sasa mimi kama Lamata Village nimeitengeneza tabia yetu na mimi tabia yangu ya kampuni. Kila mtu waga iko hivyo. Kwa hiyo kuja tukutane pamoja, tuleteane ule upendo, tufanye kazi. Unaona unaonaga uko nje tu, nyie Lamata timu yenu mko vizuri, yani ni Tanzania nzima inajua sisi tuna familia kabisa, inajulikana ina upendo na inafanya kitu. Lakini hiyo kitu haikutoka from nowhere. Kila mtu alitoka kwake, tukaja hapa tukajiunga pamoja, tukatengeneza ule upendo. Kuna mtu alikuwa anakuja alikuwa hana upendo. Kuna mtu alikuja alikuwa hana, ajui kwamba kuna kumpa zawadi mtu. Mimi najua kama timu huwaga kuna muda tunatoa zawadi za kupelekea familia nyumbani. Tena unaambiwa hii imfikie mama yako mzazi. Kuna mmoja alikuja kufanya kazi ndio alikuwa mpya akasema, "He, Lamata Village inatoa zawadi kumpelekea mama mzazi, yani mfanyakazi anaenda kumpelekea mamake mzazi. Tunatoa hapa Lamata Village." Ile ilimfunza akasema, mimi mamangu sijampelekea kitu kama nina miezi 6 au mwaka. Lakini leo Lamata Village imenipa hichi kwenye bahasha nipelekee mamangu mzazi. Unajua alinifuata baadaye akaniambia, Lamata, hii kwangu ni mpya. Kuanzia leo nitampenda mamangu sana. Kwa hiyo kuanzia kwenye Lamata Village inasaidia kufisha hadi familia kwa nje watu hawajui. Kwa hiyo mimi nimeamua kutengeneza upendo kuanzia sisi wenyewe nje kwa watu na kwenye familia wanazotoka, kwa sababu wewe utamtengenezea upendo yeye kama yeye atakuwa na upendo. Kule kwake ana upendo nyumbani. Kama kule familia haina upendo, yeye hawezi kutuonyesha sisi upendo. Kwa hiyo namtengeneza yeye, enda kutengeneza familia yake. Yeah.
Lea, katika safari kuna mambo mengi. Na natamani tumalizie kwa unalitazama wapi soko la filamu, lakini pia unadhani nafasi bado ipo kwa wanawake kwenye soko hili na wenyewe waweze kulichangamkia kwa ajili ya kuongeza kipato kwenye familia?
Kwanza industry yetu bado ni changa, watu hawajui. Wanasema tu industry sio imekufa au itakufa nini? No, yaani asikudanganye mtu. Industry yetu bado ni changa. Watu wanahitaji kuenjoy. Hii unajua sisi tunafanya burudani. Mtu ametoka kazini amechoka, anarudi nyumbani, angalia tamthilia yake, anaangalia story. Unajua pia mfano kama kazi yangu ya Jua Kali inafundisha. Watu wanakuja wanatoa ushuhuda. Natumia ma DM watu ushuhuda kupitia Jua Kali. Mimi yani ya maisha ilikuwa ni mimi tu, umenifundisha, umenifundisha, umeelewa? Kwa hiyo ni elimu natoa kwanza, ni kitu ambacho hakitaisha leo wala kesho. Wanazaliwa watu wanakuwa. Ni burudani, mtu anataka aburudike, ameshafanya mambo yake mengi, anakaa kwenye TV angalie. Kwa hiyo industry ndio kwanza ni changa, yani anasema imekufa au itakufa sio kweli. Wakipatikana watu ambao wanajua kupambania hii industry, industry bado ni kubwa na inahitaji watu sana. Tukija kwa wanawake, nafasi ndio iko imejaa, sisi tu wenyewe. Unajua nikwambie kitu, wanawake sisi tunashindwa kuelewa. Sio wanawake wengi kwenye industry wanaanza kwenye kuigiza. Hawezi kufanya kitu kingine nje. Yaani mimi Lamata ningefika, kwa sababu mimi mwanzo wakati naanza kabisa sijakwambia nilikuwa kama msanii. Yeah, kama msanii, lakini nikaona fursa kumbe yani sio wote tubarane sehemu moja. Huku nyuma kuna kamera, kuna watu wa continuity, kuna PM, kuna vitu vingi, watu wa light. Wanawake waingie kwenye industry ya Bongo Movie jamani, kuna nafasi kubwa hasa huku nyuma ya kamera. Sio wote tuwe actress, kila mtu. Yani ukiona mwanamke anaongelea Bongo Movie, ni anaongelea kuigiza. Huwezi kutana na mwanamke anaongea Bongo Movie akasema mimi naweza kudirect. Ndio mimi naweza niko, ndio maana natamani sana, natafuta sana wanawake ambao wanaweza kudirect, kuandika script. Mimi nawapaga nafasi, nafanyisha interview, wanafanya. Kwa hiyo nafasi bado ipo kubwa sana, karibuni.
Na mtazamaji wa TBC1, ndivyo tunapokamilisha hivyo BIMASHADA Lamata kama ulikuwa ukimfahamu kama Lea. Nasema nafasi bado ipo, uwanja bado upo, na industry bado ni changa. Kwa hivyo wanawake na wanaume pia kwa ujumla mpo kwa ajili ya kukuza industry hii ama kiwanda hiki cha filamu Tanzania. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameshiriki kuhakikisha kwamba BIMASHADA inakufikia siku ya leo, niseme asante kwao, asante pia kwa mtazamaji. Mpaka wakati mwingine, naitwa Shamimu Mlacha, endelea kutazama TBC1 kwa vipindi vinavyofuata.